Mtazamaji wa Huwa TV, hujambo na karibu kwenye magazeti hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanza na gazeti la Majira siku ya hivi leo linaandika kumekucha, Chadema yafungua rasmi milango ya uchaguzi mkuu, wanaotaka kugombea urais waalikwa. Dr. Magufuli, Dr. Shein na Dr. Mangula wateta Chamwino. Mahakama Kuu yatupa kesi dhidi ya Spika na Mwambe. Mahakama yamtia matatani mfanyabiashara jijini Dar es Salaam. TAKUKURU yaonya uchaguzi mkuu CWT. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika daftari la kudumu la mpiga kura hadharani mara ya mwisho Juni 17, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Iko pia taarifa inaandika TAKUKURU yashikilia vigogo wa 4 NEMC. Rais Magufuli na Dr. Shein wateta kuelekea uchaguzi mkuu, taarifa kwenye ukurasa wa 2. Serikali ya vibana vyuo mikopo kwa wanafunzi. Gazeti la Uhuru ukweli daima hivi leo linaandika rungu la washukia wakopeshaji wezi, ni taarifa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili hapa la Uhuru ukweli daima linaandika Dr. Shein aweka udongo ujenzi Ikulu Dodoma, lakini iko pia namna ya kujikinga na virusi vya korona. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeweka kwenye ukurasa wake wa 19. Kesi ya kupinga ubunge wa Mwambe yatupwa. Fikra ya kinifu Mtanzania Alhamisi ya leo inaandika ushirikiano wa vyama 2020 upinzani wafunguka. Iko pia habari picha hapa ya baadhi ya waheshimiwa kwenye vyama tofauti tofauti. Nimemwona hapa katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika, yuko pia James Mbatia. Vyuo vyapewa siku 3 kulipa wanafunzi fedha za kujikimu, taarifa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hivi leo linaandika Chadema yafungua milango urais Oktoba, watia nia kujitokeza hadi Juni 15, vyama vyaitwa kuunda ushirikiano. Watatu watiwa mbaroni mauaji dereva taksi Dar. Iko pia taarifa inaandika Rais Magufuli, Dr. Shein, Bashiru Mangula wateta. Ziko pia sababu za Tanzania kusitisha shughuli mpakani na Manga, taarifa kwenye ukurasa wa 5. Gazeti la Nipashe pia linaandika hivi leo. Gazeti la Mwananchi linakuja na taarifa katika ukurasa wake wa mbele ikiandika Chadema wafungua pazia rasmi, Lissu kujitosa uraisi. Kashfa ya escrow inavyomtesa aliyekuwa waziri wa fedha ni nani? Basi taarifa kwenye ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi linaandika madereva Tanzania wanaopimwa korona wazuiliwa mipaka ya Kenya, taarifa kwenye ukurasa wa 3. Iko pia taarifa kwenye ukurasa wa 8 inaandika kinyang'anyiro cha urais Zanzibar cha muibua Aman Abeid Karume. Kwenye ukurasa wa 23 inaandika Papa Francis asema ubaguzi wa rangi haukubaliki. Sauti ya Watu Tanzania Daima hivi leo linaandika Chadema yaanza safari ya Ikulu, wapuliza kipenga cha uraisi, Mbowe na Lissu waibua mjadala. Mahakama yatupa kesi dhidi ya Ndugai, lakini iko taarifa inaandika ACT Wazalendo waipongeza Chadema kwa uamuzi wake. JPM Shein Mangula Bashiru wateta faragha, rushwa ndani ya CCM na vikao vya mchujo vya beba ajenda. TAKUKURU ya tinga NEMC ya sepa na vigogo wanne, ni taarifa pia utaikuta kwenye ukurasa wa 3. Iko pia taarifa inaandika Profesa Ndalichako avibana vyuo vikuu nchini, watatu mbaroni kwa tuhuma za kumuua dereva wa Uber. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kwenye kurasa za kimichezo hivi leo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika hatujawahi kushindwa, ni kauli ya GSM kwa Yanga waitikisa Simba. TAKUKURU yatua wizarani, ni upigaji wa fedha za JPM, taarifa utaikuta. Lakini iko taarifa inaandika mechi 5 za machozi, jasho na damu Simba. Mechi 5 za machozi, jasho na damu Simba. Haya, taarifa hiyo utaikuta kwenye kurasa za michezo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kishindo cha Luke Emil Yanga kwa mbinu hizi Kagere Boko mtawakoma. Slaven aja na mbinu za Pep Guardiola, Chama naye aongeza mzuka. Mkwasa aanika mastaa ni wale waliogoma, asema yote. Ronaldo Sancho ndio habari ya mjini. Kwenye ukurasa wa nyuma wa Mwanaspoti linaandika haina jinsi, Harry Redknapp asema Harry Kane anaondoka. Kwa taarifa inaandika Mourinho aambiwa amsajili Coutinho faster. Hiyo ni taarifa pia utaikuta kwenye ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Mwanaspoti hivi leo. Asante kwa kuwa nasi kwenye magazeti hivi leo, mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.